Lakini changamoto iliyopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kata hii, wale wakusanyaji wanachukua hela alafu hawaiti gari kwa wakati. Kwa hiyo sasa wale wananchi hawajui kwamba tatizo liko wapi, wao wanalalamikia manispaa kwamba magari hayaji kwa wakati. Halikadhalika hapa tulipo leo katika kata hii, sehemu ambayo tumefanya usafi leo, ilifikia yule mkusanyaji anadaiwa mpaka milioni 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, amekusanya hela za wananchi, manispaa aleti, anafanyia shughuli zake. Kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani tumemfuatilia, milioni 1,200,000 ndo zimerudi. Mpaka sasa hivi kuna 800,000 ambayo ipo mkononi.
OCD njoo. Mwenyekiti wa mtaa anaitwa nani huyo ambaye ana fedha za wananchi?
Kwa kumbukumbu yangu, ambaye mkusanyaji wa pesa ya taka anaitwa ndugu bwana Waziri Ramadhani.
Ndio mwenyewe huyo. Ndio mwenyewe huyo. OCD, kamata, weka ndani. Sawa? Kamata, sukuma ndani. Akitoka huko awe ameshalipa hela za wananchi. Sawa jamani? Yuko hapa? Yupo? Haya, OCD, mali yako. Wananchi mnapolipa hakikisheni mnapata stakabadhi inayozalishwa kwenye mashine. Hakikisheni mnapata stakabadhi inayolipwa kwenye mashine ili tuwe na uwezo wa kumbana yule anayekusanya fedha zenu, asije akawa anakusanya anaenda kufanyia mambo mengine. Leo hapa waliokuja ni wachache kuliko ambao hawajaja. Kweli si kweli? Hakikisha kama umekuja na umeshiriki usafi, usiondoke bila jina lako kuorozeshwa katika watu walioshiriki shughuli ya usafi. Wale wengine ambao hawajashiriki, mambo ni yale yale, sheria yetu 50,000. Kama hutaki kutoa kwa hiari utakwenda ndani, alafu huko huko ndani unaambiwa huko tayari kutoa. Kama hauko tayari utakwenda mahakamani na kesi itakuwa hivyo hivyo kwamba utatoa ile 50,000, lakini bado utakuwa umepata usumbufu wote wa nini? 50 yenyewe kwanza ingekufaa wewe kwa ajili ya shughuli zako. Tujitokeze, tushiriki usafi. Takataka zizolewe ndani ya muda mfupi, mara 3 kwa wiki lazima gari lifike.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani leo kuja kwako hapa kutatusababisha kwamba tuendelee kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na usafi kila wakati kwenye maeneo yetu. Hata kwenye vitabu vyetu navyo vinasema vile vile, kwa sababu hata Mungu hajasema kwamba tuwe na uchafu, anasema lazima uwe na moyo safi. Maana hii ipo kwenye Mathayo 5:8, anasema heri wenye moyo safi. Kwa hiyo kumbe hata Mungu anahitaji usafi wa mwili na usafi wa roho. Kwa hiyo na sisi tunahitaji usafi kwenye mazingira yetu.